Sana mwangalizi wetu. Na la pili nimesema lazima tufanye nini? Tuishi maisha matakatifu. La tatu nimesema kwamba lazima tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu. La nne, lazima tuwe waombaji. Yaani utasahau mengine yote akikumbuka hayo mambo manne ya msingi ili uamsho utokee: toba, maisha matakatifu, kujaa nguvu na kuwa muombaji. Leo tunaenda kwenye hatua nyingine. Ili uamsho utokee, lazima tuombe nguvu za Mungu. Tulianzia jana, na kumbuka neno letu la msingi katika ile Kutoka Nyakati ya Kwanza 16 mstari wa 15, 16, no, sura ya 16 mstari wa 11, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Nilianza kidogo jana, niendelee sasa na mwendelezo wangu. Tuliona tu kwamba inawezekana tulikosea kwa sababu hatujajua, na wengine tulijazwa nguvu lakini tukazipoteza. Nilizungumza sana habari za Samsoni kwamba inawezekana kabisa kwenye maisha haya ya wokovu na utumishi wako ulijazwa nguvu, ulikuwa unaweza kuomba, ulikuwa unaweza kushuhudia, lakini nguvu zimepotea. Lakini kuna nafasi ya kutengeneza. Unajua, nikawa nafuatilia na gundua kwa nini mtu anajazwa nguvu anakuwa moto alafu anapoa. Kuna vitu fulani fulani, na nikagundua kwamba kuto kumwelewa Roho Mtakatifu ambaye ndio anayetoa nguvu. Na hili tatizo lilikuwepo Korintho. Korintho walikuwa wamejazwa nguvu, lakini kwa sababu hawakumjua huyo mtoa nguvu, Roho Mtakatifu, wakamhuzunisha, wakawa wamejazwa, lakini wanafanya vitu vya ajabu. Yaani inawezekana kabisa ukajazwa, alafu kwa sababu ukafikiria ni nguvu. Unajua Roho Mtakatifu sio nguvu, sio kitu, ni nafsi. Tunaposema nafsi ni mtu, kwa lugha rahisi, ni mtu mwenye ufahamu, mwenye akili, mwenye utashi, mwenye maamuzi, anaweza akafanya chochote. Ni nafsi yenye nguvu, ni nafsi yenye nguvu, yenye uwezo wa kuumba. Ukifuatilia ndio iliyoumba dunia hii, na sio hivyo, ndio iliyomtunga Yesu kuja duniani. Roho Mtakatifu ni Mungu. Wengine wanafikiria ni nguvu, sio nguvu, futa hiyo, ila yeye anatoa nguvu, sio kitu. Na ndio maana kwa sababu hatujamjua tunampuuza, ndio maana tumemzimisha, tumemkasirisha, ametuacha, tumebaki peke yetu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Wewe fikiria tu, ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 35, jinsi Roho Mtakatifu alivyomuumba Yesu katika mwili. Ndio unapojua kwamba Roho Mtakatifu ni wa kumheshimu kama unavyomheshimu Baba, unavyomheshimu Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa watu wanaweka madaraja, wanasema Mungu Baba ni wa kwanza, wa pili Yesu, wa tatu Roho Mtakatifu. Tena huyo anamweka daraja la mwisho. Wote hawa ni kitu hiki kimoja. Kama unamheshimu Baba, unamheshimu na Yesu, lazima Roho Mtakatifu umheshimu. Tena yeye ndio aliyeshika dunia sasa hivi, yeye ndio anayefanya kazi duniani. Baba na Mwana wako kule, lakini yeye yuko duniani kutimiliza mpango wa kuvuna roho. Haleluya! Nne, mstari wa 15 hadi 17. Yesu pale anawaeleza wanafunzi wake, anasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni, ila ninyi anakaa ndani yenu. Unajua Roho Mtakatifu kwa sababu haonekani, ni nafsi, ni roho, haonekani, ila akiingia ndani ya mtu anambadilisha. Sasa Wakorintho walikuwa na shida hiyo, wamejazwa Roho Mtakatifu kwa sababu hawajui, wanafikiria ni nguvu tu, wakawa wanaendelea na tabia zao. Na ndio maana kusoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 na 17, Paulo pale anawaeleza, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Yaani ukiokoka, ukijazwa Roho, umemchukua Mungu mzima mzima. Watu wajielewe, nisikilize kidogo. Wewe ukiokoka, Mungu Baba anaingia, Mwana na Roho Mtakatifu yuko ndani, unatembea na uungu. Shida hatujielewi. Ndio maana.
Mimi nilipofahamu, ninakumbuka wakati ule, nirudie tu kidogo. Kwa mara ya kwanza nilipojazwa, yaani siku ile ya kwanza nilipojazwa, mimi sikuwekewa mikono, ila mwenyewe tu alishuka. Na anayebatiza ni Yesu. Sisi tunaombea, lakini anayejaza watu ni Yesu. Usiku nilianza kusikia sauti. Yaani ule usiku ule nimelala, kwa sababu nilikuwa nimepigwa na wachawi miaka 3 hapo magereza Kibwe hapo. Unajua kile chuo kinabeba watu Tanzania nzima. Na kila mtu anakuja na tunguli zake pale. Sasa mimi kwa sababu nilikalia vyeo vya watu, ni kijana nimekuja pale nimekalia vyeo vya watu, huko mitaani watu wana matatizo huko. Na kama hujakaa vizuri na Mungu unaweza ukachezewa hivi hivi na wachawi hivi hivi. Na nielewa, na ndio maana ni vizuri kukaa na vizuri na Mungu. Nimepigwa miaka hiyo ya mitatu. Sasa baada ya kuokoka ndio usiku nasikia sauti, amka. Sasa nikawa ni mchanga, ile Roho Mtakatifu anasema amka. Nikauliza, wewe ni nani? Maana sio kila sauti ni sauti ya Mungu, inaweza ikawa ni akili yako au shetani. Sasa kwa sababu uchanga wangu nikauliza, wewe ni nani? Anasema mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti, niliyekufa nikafufuka, niliyekutokea. Amka, wamekuja wachawi waliokuwa wanakupiga siku zote. Si walizoea kila siku wanapiga piga. Unajua ukiokoka, ukijazwa Roho, na kuambia wewe unalindwa na malaika, jeshi la malaika. Na ndio maana lazima ujithamini, ujijue kwamba wewe ni wa maana. Hakuna mchawi atakaye kugusa wewe. Leo tumekuwa na Wakristo wengi wanaogopa wachawi, wanaogopa mapepo. Mungu atusaidie. Kilichotokea nikaamka. Nilieleza hapo nikasema niombeje? Nikaanza kusali sala ya Baba yetu, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Naambia sala hiyo haifukuzi pepo. Nikasema niombeje? Nauliza swali. Ikaanza ile sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu inaniambia, sema Baba katika jina la Yesu. Niliposema Baba katika Yesu, lugha ikaja. Nimenena kwa lugha, nimeomba kwa hiyo lugha saa nzima. Nilikueleza juzi, nje na waona wale jamaa wanahangaika hangaika. Nikajua ala, kumbe ni Roho Mtakatifu. Nilikushuhudia kwa sehemu. Sasa kesho yake nimeamka hivi, naambiwa unakiona hiki chuo. Hiki chuo kimejaa mashetani, kimejaa majini. Watu wamekuja na mahirizi yao, wameyatupa, yamegeuka majini. Kwa hiyo nimekuweka hapa uhubiri Injili, ushuhudie watu, nitakuonyesha mambo yanayofanyika hapa. Na pale chuo kile kilikuwa na kawaida, kila mwaka lazima afe mtu wawili au mmoja pale mto Kiwira pale magereza pale Kibwe pale, kila mwaka. Mimi nilikuwa sijui, kumbe ilikuwa ni makafara. Unajua watu wanasua wanakufa hivi hivyo, kuna wengine wanakufa kwa mazingara kiuchauchau. Anaambia hii sasa utatakiwa uombe hapa ukomeshe hivi vifo. Siku moja akaniambia ngoja nikuonyeshe. Siku ya tatu yake natoka nakuta mbuzi hao wa kawaida. Yule mbuzi ameenda kwenye jiko la mkaa. Alafu pale kulikuwa na mboga. Mimi nimetembea tu kwenye kota zile nyumba za askari. Namkuta yule mbuzi yuko hivi na pembe, anafunua mfuniko. Hapo Kibwe hapo. Sio hadithi au nimelala, ni wazi wazi. Anafunua hivi. Sasa mimi nimesimama, nasimamishwa na mtu ananiambia angalia. Funua. Funua, akatoa mfuniko. Mfuniko mbuzi yule na moto, mboga na moto, akina mama mnajua moto umekolea. Mbuzi na mdomo wake kaingiza mdomo kwenye chungu, anachukua nyama anakula. Mambo yanafanyika ya ajabu, sio nini? Mbuzi gani wa kawaida atafunua chungu alafu achukue nyama? Sio mbuzi wa kawaida huyo. Unanielewa? Sio mbuzi wa kawaida, watu wanafuga. Nchi hii anaambia George, unaona haya ni majini aina ya mbuzi wameyafuga watu, na walikuwa mbuzi wale hawana wenyewe pale, wamezagaa wengi Kiwira pale.
Sasa ni mengi nitakuelezea huko mbele. Anaambia unaona, kwa hiyo una kazi ya kuomba na kuonyesha haya. Ndio usiku sasa nikawa naambiwa amka, omba, fukuza hawa mambuzi hao. Siku moja nikawa nimepangwa sasa, nimetolewa kwenye brass band, wanasema amechanganyikiwa, wakaniweka kwenye ulinzi usiku saa 6, wakanipanga ile wiki nzima saa 6 usiku ule. Sasa Mungu